Unaona kipindi na kwa mzuri.
Mm.
Hii ndio kipindi napenda kwa TV peke yake. Ndio naweza kaa chini at least nione.
Hii inakuwaga mzuri sana.
Muende. Mnafanya nini hapo na gavana?
Mama Angel si amekaa tu.
Nimekuuliza wewe, rudi ukae hapa. Kwa nini unatoka? Unaenda wapi? Unakaa na gavana aje hapa alafu ona venye umevaa? Mimi nashindanga hapa, kuna siku tumewahi kaa na wewe hapa. Unapataje ruhusa ya kukaa na gavana hapa?
Kwani hawezi kaa na mimi tu hapa, hawezi kaa tu hapa na watch mimi na watch amemaliza kazi yake, hawezi kaa chini.
Nikujibu, hawezi kaa chini. Mnakaa chini na yeye mnaongea na yeye nini gavana? Mnaongea na yeye nini?
Hakuna kitu tulikuwa tunaongea. Wewe umepata kama tunaongea. Si mimi nilikuwa na watch hapa na watch.
Hakuna, si nimepata kama mnashikana shikana hapa gavana. Mnafanya usherati mbele ya watoto, hata watoto wanaweza kuja wapate.
Mama Angel uko sure umenipata kama nashikana?
We, usijaribu kuniambia kidogo ulikuwa unataka kumshika.
Yaani kuona TV tu kwa nyumba tuwezi ona TV. Mwende hawezi kaa tu chini aone TV.
Hakuna mambo, unakuja hapa kufanya usherati mpaka ndani ya nyumba na watu wako karibu kutoka shule wakupate hapa gavana. Usherati yako usifanye huko kwa ofisi huko ukiwa kazini huko.
Ai Mama Angel surely. Yaani mimi niko hapa nimekaa tu naona TV. Mwende pia amemaliza kazi zake, amekaa hapo tuna watch TV.
Mna watch nini na mlikuwa mnashikana?
Kwani
Wewe gavana usijaribu kuni confuse saa hizi. We, endeleeni kushikana kama unataka kuoa huyo mwende umuoe. Kama singeingia nini ingeendelea next?
okay, nikuulize swali tu Mama Angel. Kuna siku utaikaa tu hapa bila makelele?
Makelele inaanzanga aje gavana? Kama singepata kama mnashikana hapo ningeongea. Kama ningekuja tu nipate mwende kwa room yake na huko hapa peke yako ningeongea.
Okay, na sasa okay, sasa makosa yake ni gani kukaa hapa?
Makosa yake ni kukaa hapa na mlikuwa mnataka kushikana, unaangalia mapaja zake unashikwa na kizunguzungu. Wewe hata ni Mungu. Sasa Mungu ananipenda. Ukienda kucheat hivi na kushika. Ukienda kucheat hivi ni mtu na mtu kwa gari, Blessing anakuja anasema. Mimi ni mtu mwenye naombaga.
Blessing ni sister yangu ndio nilikuwa naye kwa si ulimpigia simu ukapata na lakini ulipiga simu jioni akasema yeye alikuwa kwa gari.
Sister mkali. Uliniambia uko na sister yako kwa gari. Waacha usiniambie hata unaweza kuwa umepigia sister yako simu mfanye setup na mimi. Ni mkienda kucheat hivi na kushika. Hakuna siku utawahi cheat na amani wewe. Nitakuwa nakushika kila siku red handed.
Eh,